Naam, haujambo wewe ulioko maeneo kote kwa dunia. Hii ni The JoFa Media inayokupa fursa kwa kupata habari mbashara toka nje na ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Afrika nzima, hata dunia vile vile. Ikiwa leo tajikita kwenye habari ya siasa huko maeneo ya New York, Marekani, ambako kumefanyika kikao cha Umoja wa Mataifa, na huko rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo maarufu kama Fatshi Beton ameenda kupandisha sauti kutokana na hali ya machafuko ya kivita inayoendelea mashariki mwa nchi hiyo, na huko amependekeza pendekezo nyingi kwa wakuu viongozi wa ONU ili kwenda kumaliza mizozo na vita inayoendelea maeneo ya Goma, mji unaotekwa na waasi wa M23, Bukavu, Kamanyola pamoja na vitongoji vingine. Naam, na kwenye njia ya simu tutampokea Mapenzi Manyebwa, anakuwa mmoja wa wanaharakati mashirika ya kiraia, anapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapenzi Manyebwa, haujambo na karibu.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Na sijui hapo ulipo Uvira kunaendelea namna gani?
Kwa sasa Uvira usalama unaendelea vizuri kidogo, ingawa itilafu fulani fulani ya mlio wa risasi mausiku, lakini tunamshukuru Mungu kwa maana tatizo zinaenda kupata masuluhisho fulani fulani, na tunaona ya kwamba wajeshi na wazalendo wanaendelea kupatana kulingana na masilahi fulani fulani. Na kwa leo tunaona kama vile mambo inaenda na boreshwa polepole.
Naam, Mapenzi Manyebwa, rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwenye hotuba yake kwenye kikao New York nchini Marekani ameenda kuonesha mambo mbalimbali yanayopitikana upande wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwemo usalama mdogo na kulahani shambulio dhidi ya raia maeneo ya Kanyaruchinya, Goma, Kamanyola pamoja na eneo kote kwenye kunako mikono ya M23. Sijui kwa upande wako umelipokeleaje, aidha una mtazamo gani kuhusu ile ambayo ni hotuba ya Fatshi Beton kwa jina maarufu?
Ndiyo, rais wetu, rais wa Kongo, ndugu Felix Tshisekedi Tshilombo, yale ambayo ameiongea kule kwenye hotuba ni mambo mazuri, ila tatizo ni kuangalia kwanza mambo ambayo tunaopitia katika Kongo. Eske wao wahusika ni wanatokea tu nje ama kuna wahusika ambao wa kisiasa wako ndani? Juu hata kama ONU inaweza kuleta suluhisho katika matatizo ya usalama hapa kwetu Kongo, inabidi kwanza sisi wenyewe Wakongomani na wanasiasa wawe na ile zamiri ya kujua ya kwamba watumikie Kongo. Kwa maana ukiangalia matatizo tuko nayo kwa leo, sio matatizo tu ya waasi ambao wanatoka nje, matatizo pia ni matatizo ya kisiasa ambayo inalomba Wakongomani wote wanasiasa wafanye nguvu kwa ajili ya kuleta mizozo ya kisiasa, na ile mizozo ndio inaleta vita. Ukiangalia leo wale ambao wanashikilia M23 kwa leo ni watu ambao wametoka katika malumbano ya kisiasa ndio wakashikilia silaha. Yaani inabidi sisi Wakongomani pia mashirika za kiraia na wabunge wote waendelee kutoka katika mambo ambayo haisaidii Kongo kwenda mbele. Hatutaendelea kwenda kulia kwenye bunge ama kwenye tribune ya ONU kabla sisi wenyewe hatujapata ile dhamiri ya kutetea nchi yetu na kutatua mizozo kwa nchi yetu. ONU haiwezi kuja kutatua mizozo kama sisi wenyewe tungali mizozo. Inabidi kwanza rais yeye mwenyewe achukue ile responsabilite yake ya kujua ya kwamba ana ile mamlaka ya kutatua matatizo ya usalama iko katika este ya republiki yetu. Leo ukiangalia kiundani unakuta ya kwamba naye siye msafi katika mambo ambayo inayopitia katika Kongo. Wabunge wengi wanaingia katika mambo ya rushwa, katika mambo ya mali ya umma, na hiyo yote inachangia kuleta usalama mdogo katika Kongo yetu. Utakuta ya kwamba hiyo mambo yote hatupati Uongozi bora ambao utasaidia ya kwamba nchi yetu ipate amani. Hatuwezi kuwa na amani wakati hatuyakuwa na uongozi bora, na ule ambaye anapaswa kusaidia kwamba tupate uongozi bora wa kwanza ni rais wa nchi. Na ukiangalia matatizo yako na mingi katika nchi yetu, unagundua ya kwamba rais yeye mwenyewe ni pia katika tatizo ambazo tunazozipitia. Harahisishi mambo kiuchumi, harahisishi mambo siasa, harahisishi mambo kielimu. Unakuta tatizo ziko mingi, na hizo tatizo zote zinaomba volonte politique ya yeye rais ambaye angejituma kwa ajili ya kuboresha maisha ya wananchi, kuboresha usalama na kuboresha pia mambo ya amani. Mambo yote unakuta hakuna volonte ama umuhimu wa yeye rais kujituma. Unakuta anakuwa sagisi anafunga macho kwa mambo fulani fulani nao pia katika usalama wetu, na ndio unakuta tunaendelea tukulia or tuko na ile responsabilité sisi wenyewe kwa kutafuta solution.
Naam, na kuna sehemu katika kibarua chake huko Marekani amesema kwamba amependekeza kwamba waweze kuweka kamati ambayo itakuwa inafuata kwa ukaribu mambo ambayo yanaendelea huko mashariki mwa DRC na itakuwa yakipendekeza na kuleta uhaki kwa wanaokuwa na haki. Sijui unasemaje?
Hizo kamati ni nzuri, me inabidi kwanza katika nchi yetu Kongo hizo kamati ziwe. Ukiangalia kisheria katika Kongo yetu, sheria yetu, vyombo vya kisheria havitumiki jinsi ilivyo, na ndio unakuta mambo mingi ambayo ingeshutua waasi, ingefaa vikali kuboresha usalama, hizo vyombo vya shirika hazitumiki vizuri, na ndio utakuta hata kama wandugu wetu wa ONU wangileta msaada, wakikuta katika Kongo yetu mambo haiko vizuri, ile masolution ambao watatupatia haitakuwa na uzito zaidi kwa katika nchi yetu sisi wenyewe. Vyombo vya sheria vingi havitumiki jinsi ilivyo. Inabidi kwanza sisi wenyewe katika Kongo yetu tuwe wenye kuzamirika na tutumikishe elimu yetu vizuri kwa ajili ya kupinga mambo ambayo haina msingi, kama vile usalama mdogo, kama vile rushwa, kama vile mambo ambayo haileti amani katika Kongo yetu. Kisha vingine vyombo ambavyo vinaweza kuleta kama vile na ONU vitakuja sasa kusaidia kulingana na ile ma effort ambayo iko nafanyika katika Kongo yetu.
Naam, na kwa upande wako wewe kama raia wa mashariki ya DRC, sijui unadhani nini kitafanyika, nini kifanyike kwa mrazi ili vita hiyo ipashe kufika mwisho, maongezi haiza waendelee kurindimisha risasi?
Ya muhimu kwa sasa ni maongezi. Ukiangalia vizuri, hata tupigane risasi, vita mingi ziko katika historia ya dunia, wanafikia tu kuongea. Ni vizuri rais wa nchi yetu Kongo angalie namna gani anaweza kuongelesha wenzake na watafute kwa amani kitu yenye itasaidia nchi yetu, watu wasife tena, wasiuawe kiolela, na isaidie pia majimbo mingi katika este yetu, watu waanze tena maisha yao ya kikawaida na kiuchumi tuendelee vizuri, kwa maana tukiendelea katika vita haitasaidia watoto wasome vizuri, haitasaidia watu waendeleshe kiuchumi, na ile matatizo yote tukienda katika mambo ya silaha inaonekana kwamba sisi Kongo hatujajitayarisha mpaka pale kwa kushinda vita ya risasi. Yaani inabidi kwa leo kutatua ile mizozo, tuikae fasi moja, tuzungumuze na tutafute solution kwa pamoja.
Mfano, unakutana na Rais Felix Antoine Tshisekedi maarufu kama Fatshi Beton, rais wa DRC. Wewe kwa binafsi na kama raia wa mashariki unayopitia mengi, una lipi ungemshauri?
La kumshauri ni kwamba haheshimu maneno yake. Mambo mingi rais wetu anayoyatoa kama vile ahadi, Aliingia kukiti ameshatuahidia mambo mengi sana, na ukiangalia yale mambo ambayo ameshaidia wana Wakongomani mengi hayatimizi, na ile kusipotimiza maneno yake na ahadi zake zinaleta ya kwamba Wakongomani mingi wanakuwa na hofu na yale ambayo anayoyaongea. Ndio maana utakuta kwa leo sio Wakongomani wote wanaotaka tena kumsikia, kwa maana mengi anayoyaongea hayatimizi. Yani inabidi yeye kama rais ajisimame eko na awe na ile dhamiri ya kujua ya kwamba Wakongomani wanataka amani, Wakongomani wanataka waishi katika kimya, Wakongomani wanataka usalama, na ile usalama yeye kama vile rais iko na ile jukumu ya kutafuta usalama katika Kongo nzima, ya kutafuta watu waishi katika amani na kuishi katika pamoja.
Mapenzi Manyebo anakumbusha kwamba unapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tulikuwa tukizungumzia kuhusu hotuba ya rais wa DRC kwenye kikao cha Umoja wa Mataifa huko maeneo ya New York Marekani, huko ambako alienda kuongea pointi za kutosha ambazo tumechambua kwa muda mchache hapa. Sijui kwa neno la mwisho la ufupi kwa raia wa DRC kwa upekee wale wanaopatikana maeneo yako.
Neno yangu ya mwisho ni kuomba tu raia yote ya huku mashariki mwa Kongo tufungue macho, tuwe wenye kupenda nchi yetu na tusaidie wanasiasa wetu kutafuta usalama, kutafuta umoja, na sisi wote tupinge ukabila, pia tupinge uasi na tujikaze kwa pamoja kwa kuendeleza mji wetu na tusaidie nchi yetu ibaki moja. Tupinge maarufu ile kwa mambo ya kuleta ya kwamba mabalkanization kugabula nchi yetu, tuipiganishe ili nchi yetu ibaki Kongo moja.
Naam, tunakushukuru sana kwa muda wako na tunakutakia siku njema yenye mafanikio tele.
Nashukuru pia ndugu mtangazaji.